Labda baada ya kwenda na mimi sambamba nikikusimulia alichoandika Salim Msangi, utakuwa na jibu sahihi la je, ile stori ya kwamba tumewahi kukanyaga mwezini ni ya kweli au ni uongo uliopikwa ukapikika? Mimi naitwa Omar Zongo, karibu. Wakati ukiwa unanisikiliza nikuulize swali, hivi ni kweli binadamu alifika mwezini? Leo nataka tutafakari swala hili, lakini kabla sijafika huko tutazame harakati za kwenda mwezini zilikuwaje katika zama hizo ambazo mataifa makubwa kama Urusi na Marekani yalishindana ili kila mmoja atangulie yeye kuweka rekodi kubwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Zama hizo ushindani wa nani ataliteka anga baina ya mataifa makubwa ulikuwa hauna mfano. Mabilioni ya dola yalitumika kuhakikisha ushindi baina ya mataifa hayo. Umoja wa Kisoviet walikuwa ni wa kwanza kutuma satellite kwenye orbit ya dunia, halafu mnyama mbwa, halafu baadaye binadamu. Mwezi mmoja kabla Marekani hawajarusha Apollo 11, muungano wa Kisoviet walirusha chombo kisichokuwa na mtu mpaka mwezini kwenda kuchukua mchanga kutoka kwenye mwezi wenyewe. Chombo hicho kisingeanguka vibaya kwenye uso wa mwezi, basi jiwe lile la kwanza kutoka nje ya sayari yetu kutoka mwezini lingeletwa duniani na Umoja wa Kisoviet. Hivi ndivyo kasi ya kuliteka anga lilivyokuwa siku hizo. Kabla sijaendelea mbele, acha kwanza ni nukuu maneno mazito kutoka kwenye Quran sura ya 55 kuanzia aya ya 33 mpaka 34. Inasema hivi: enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Hamtapenya ila kwa kupewa madaraka, uwezo wa kufanya hivyo. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha kuwa si neema yake? Binadamu hakatai kuwepo kwa Mungu mmoja mpaka pale kiburi chake kinapokuwa na kukomaa. Mara nyingi kiburi hicho hutokana na vitu vya kuonekana alivyoruzukiwa na huyo huyo Mungu aliyemkataa. Na kiburi hicho akiishi hapo, binadamu huyu hufikia kujiita kuwa yeye ni Mungu. Kama hilo halitoshi, binadamu huyu hutaka kupambana hata na Mungu aliyetukuka mwenyewe. Hili tumeliona vema kwenye historia za watu wa zama zilizopita na watu wa zama zetu pia wapo. Kutoka Babiloni zama hizo ambazo hata ilikuwa ni milenia gani bado haifahamiki. Kiburi kilipozidi, wakazi wa jiji hilo walisema watajenga mnara mrefu kufika mbinguni wakaseme na Mungu. Yaani dhamira yao ilikuwa watengeneze jina na hata wamuone huyo Mungu mmoja wapambane naye. Matokeo yake mnara ule haukukamilika, likawashuka. Egypti kwa mfalme wa mapiramidi ambayo aliarithi kutoka kwa viumbe wasiofahamika. Kiburi chake kilivuka mpaka naye akajiita ni Mungu aliyetukuka. Kilichompata nina hakika anajutia hadi hivi leo kwa aliko. Mzee baba alitoswa baharini, na alipokufa bahari yenyewe ikasema, huyu wa kazi gani tena jamani? Ikamtoa ardhini, Mungu mweza akamkausha asioze, na mwili wake ukawekwa kwenye jumba la makumbusho kwa kila mtu kuona, na zaidi iwe ni somo kwa vizazi vyote na hasa wale wenye maono kama ya Firauni. Wapo wenda wazimu ambao somo hilo liliingia sikio la kulia likatokea kushoto. Hakuna kilichowapa hofu, wakaendelea na kufuru zao. Wakatengeneza meli kubwa Titanic. Wakasema hata Mungu mwenyewe hawezi kuzamisha. Mungu akawatazama halafu akasema hihi. Haikumaliza safari yake ya kwanza, ilizama, au kwa uwazi zaidi ilizamishwa. Ametakasika Mola wetu na sifa zote za mapungufu. Katika zama za mashine palipozaliwa mbio za kwenda angani, kiburi cha binadamu hakijaisha wala kujifunza chochote kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Binadamu akataka kuonesha umwamba kwa kwenda mwezini na kurudi pasipo woga wa kufikiri mara mbili kama atarudi salama. Na kufuru zaidi, chombo alichokitumia wakakiita Apollo 11. Apollo ni jina la mungu wa kipagani katika dola ya Roma. Nambari 11 ni namba ya kishetani na maana yake kuu ni afananaye na Mungu, yaani namba moja ni namba ya Mungu mmoja tu.
Lakini kwenye taaluma ya kishetani namba hiyo ukiipanga na nambari moja nyingine na kutengeneza 11, basi hiyo iliyoongezeka inamaanisha mmoja afananaye na Mungu, yaani shetani mwenyewe au mpinga Kristo ambaye naye anajifananisha na Kristo. Ukiwa unawaza hilo, acha nikupe jingine uyatafakari yote. Kwa taarifa yako, chombo kilichotumika kuisukuma Apollo 11 kinaitwa Saturn, jina ambalo Kilatini ni shetani. Mpango mzima ulianza mwaka 1961 na kumalizika mwaka 1972. Kwa hivyo ulidumu kwa miaka 11. Anaandika Salimu Msangi kwa kusema wanaanga wote wa mwanzo kwenda mwezini walikuwa ni Freemasons na wengine picha zao zimebandikwa katika mahekalu ya Kimason. Tukio zima lilikuwa ni la kiibada za kishetani na kipagani zaidi kuliko ulimwengu ulivyofahamu. Hivyo mungu wa kipagani aitwaye Apollo aliyepewa heshima ya kufanana na Mungu kwa kuongezea namba 11 kwenye jina lake, akasukumwa kwenda mwezini na shetani mwenyewe. Swali ni je, Apollo alifika? Ilipofika Julai 20 mwaka 1969, Apollo 11 ilitua kwenye uso wa jirani yetu wa karibu, mwezi. Kwa mara ya kwanza binadamu akaweka mguu wake kwenye dunia nyingine kabisa, huko mwezini. Neil Armstrong, binadamu wa kwanza kuweka mguu wake kwenye uso wa mwezi, akasema maneno maarufu sana: "One small step for man, one giant leap for mankind." Kumbuka haya yalikuja baada ya muungano wa Kisoviet kuanza mbio hizi mapema zaidi, wakiweka rekodi moja baada ya nyingine. Lakini karibu miaka mitatu na nusu baadaye, tangu umoja wa Kisoviet ulipoanza mbio hizo, Rais John F. Kennedy akaweka hadharani tangazo lake ambalo wengi walilichukulia kama ni kichekesho. Alisema Marekani imeanzisha mradi ambao utampeleka binadamu mwezini na kumrudisha duniani salama kabisa kabla ya muongo huo kumalizika. Miaka kadhaa baada ya tangazo la Kennedy, wazo la kwamba Marekani itafanikiwa kumpeleka binadamu mwezini kabla ya umoja wa Kisoviet lilizidi kuonekana ni kituko, kwani teknolojia ya umoja huo kwenye elimu ya anga ilikuwa ni kubwa kushinda ile ya Marekani na walikuwa wakiweka rekodi moja baada ya nyingine kwenye mbio hizo. Lakini walikuwa ni Marekani waliokuwa wa kwanza kuweka rekodi ya pekee kumpeleka binadamu mwezini na kumrudisha akiwa hai. Tangu naanza kusimulia, nilihisi kabisa kuwa kuna mahali inahitajika nipite na nukuu ya rafiki yangu Galileo Galilei. Aliwahi sema, ukweli wowote ni rahisi kufahamika pale unapopatikana. Nukta ya msingi ni kuupata. Sasa tuendelee. Historia inaonyesha kuwa Marekani ndiyo wa kwanza kuweka rekodi ya pekee kumpeleka binadamu mwezini na kumrudisha akiwa hai. Umoja wa Kisoviet, mbio zao ziliishia kwenye orbit ya dunia na kukipeleka chombo kisichokuwa na mtu mwezini ambacho nacho hakikurudi hata kidogo. Hawakuonekana kama walikuwa na mpango wa kumpeleka binadamu mwezini. Julai 20, 1969, ndoto ya kufikirika ya Marekani ikawa ni kweli. Baada ya miaka 8 na kutumia gharama za matrilioni ya fedha, hatimaye Apollo 11 ilitua mwezini. Umoja wa Kisovieti ulihuzunika kwa kushindwa mbio hizo. Red China waliita tukio zima ni uongo mtupu na danganya toto, lakini dunia nzima ilisherehekea na kila Marekani alijivunia kuwa Marekani. Halafu ghafla Marekani ikaachana na mradi huo. Walisema wanajaribu kuokoa pesa, wameshapeleka vyombo 6 mwezini na kurudi salama. Safari 3 za mwisho zilikuwa na tija nzuri na mafanikio makubwa kushinda zote. Juu ya yote, kila mtu alijua Marekani wamefanikiwa kwenda mwezini na kuokota vijimawe kadhaa kwa ajili ya maabara. Ndugu yangu, hivyo ndivyo tulivyoambiwa. Jioni ya leo ikifika, utazame vizuri mwezi basi. We utazame tu, halafu jiulize kimya kimya, hivi nilichoambiwa kinawezekana kweli? Na kama kinawezekana, kimewezekana vipi? Ukiwa na itikadi za udadisi kama huo, utakuwa mtu wa maana sana, sio kila unachoambiwa na Mr. Logic.
Unakubali tu. Kwa taarifa yako, tumedanganywa kama ambavyo tumedanganywa mambo mengi tu. Kwa miaka mingi sasa kumekuwa na maswali yasiyo na majibu kuhusiana na safari hiyo, na ikiwa kweli kama binadamu ameukanyaga mwezi au la. Idadi ya waandishi na watafiti huru na wadadisi wa mambo na idadi kubwa ya Wamarekani wenyewe wanasema hatukwenda mwezini brother. Miaka 20 baada ya mradi wa kwenda mwezini kufungwa na mwaka mmoja nyuma ya ratiba, NASA na kitengo chake cha anga hakikuweza kuweka kwenye orbit ya dunia mtambo wa telescope wenye kamera ya uhakika. Lakini miongo miwili kabla, mradi kabambe, mradi mgumu mara 100 kushinda ule wa kuweka telescope kwenye orbit ya dunia, eti ulifanikiwa kwa 100%. Haya mambo yapo kwenye vitabu mzee wangu. Tatizo uvivu wa kusoma, ndio maana hauyajui. Ukiwa unawaza utapata wapi, mi acha niendelee na kilichonileta hapa. Marcus Allen, mchapishaji wa jarida la Nexus, ana wasiwasi ikiwa binadamu walifika mwezini. Anasema kwenda mwezini kiuhakika sio tatizo kubwa. Urusi ilifanya hivyo mwaka 1959. Ambalo ni tatizo kubwa ni kuwapeleka watu hapo. Ni wenda wazimu, na nadhani haikuingia akilini na wala haileti maana kitu ambacho umeambiwa na kuambiwa, ukahadithiwa na kupata ushahidi wa kila namna mpaka mwisho ukaamini, nawe ukawa nabii mzuri wa imani hiyo kwa kuambia wengine kuwa binadamu wameukanyaga mwezi. Leo unatakiwa kuachana na imani hiyo kuwa haikuwa ya kweli, na uliokuwa ukijivunia kama maendeleo na mafanikio ya hali ya juu kabisa kwa binadamu kukanyaga mwezini hayajapata kutokea brother. Shusha pumzi, relax, halafu tuendelee. Kwa nini isikuchanganye ikiwa wewe haukuelewa kabisa swala la kwenda mwezini, isipokuwa ulichofanya ni kuamini baada ya kuambiwa, kusimuliwa na kusoma kutoka kwa watu wa vyombo vya habari ambavyo wewe unaviamini 100% na wala hukuwa na haja ya kuuliza swali lolote kuhusiana na tukio zima, hivyo ukaamini. Kama ambavyo ulivyoamini nadharia ya kuwa wewe ulikuwa ni nyani, ukimwi unatokana na green monkey na mengine mengi. Sasa nataka kukibadilisha kile ulichokuwa unakiamini, lakini tafadhali, safari hii sitaki uamini. Nataka uelewe kwa kutumia uwezo wako wa ufahamu uliopewa na Mungu wako. Unajua, kuamini ni swala linalokuja mwisho kabisa baada ya kuuzuia uwezo wako wa kufahamu kufanya kazi yake kadiri uwezavyo. Kinachofuata ni kuamini, na ukishaamini hutauliza swali, utafuata tu kila unachoambiwa, na wewe hautakuwa huru tena, bali mtumwa aliyelaghaiwa kuwa yuko huru. Hatukwenda mwezini brother, anaendelea kuandika Salim Msangi. Tuanze na Umoja wa Kisoviet. Propaganda za Umoja wa Kisoviet kuhusu safari za anga ulirushwa kwa nguvu sana na nchi za kikomunist kama vile Hungary, Estonia na Poland. Kila mmoja aliamini habari hizi za kuwa afisa wa jeshi la anga la Soviet Yuri Gagarin alikwenda kwenye anga na kuifikia orbit ya dunia kama zilivyoaminiwa na kukubaliwa zile za washindani wenzake Marekani. Nchi nyingi za kimagharibi zilifahamu Umoja wa Kisoviet ulikuwa unarusha propaganda, lakini ofisa wao wa anga hakufanya safari ya anga, lakini hili hawakutaka kulizungumzia. Mpaka mwaka 1961 Marekani ilikuwa imeshapeleka satellite 42 kwenye anga, wakati muungano wa Kisoviet ulipeleka satellite 12 tu. Marekani ikauambia ulimwengu kuwa mwanaanga wao Alan Shepard atasafiri kwenda kwenye anga mnamo mwaka 1961 mwezi Mei. Hali hii ikawa inalazimisha muungano wa Kisoviet kufanya kitu ili kuokoa sura yao kutokana na upinzani unaoletwa na Marekani. Ilipofika April 7 mwaka 1961, muungano wa Kisoviet ukamtuma mwanaanga wao Vladimir Lyushin kwenda kwenye anga. Safari haikufanikiwa, na wakati wa kutua Lyushin alipata majeraha makubwa kutokana na kuwa chombo chake kilishindwa kutua kama ilivyopangwa. Ikaelezwa kuwa amepata ajali ya gari, hivyo akapelekwa China kwa ajili ya matibabu zaidi.
Gagarin hakuwahi hata kupiga picha alipokuwa katika anga. Alipoulizwa katika mahojiano ya luninga akadai kuwa hakuwa amebeba kamera. Ajabu sana, hata chombo chake hakikuwa na kamera pia. Katika safari muhimu na ya heshima kubwa kwenye historia ya maendeleo ya binadamu, wasahau kitu muhimu kama kamera. Ni kweli hilo linaingia akilini? Gazeti moja liitwalo Sovetskaya Rossiya lilidai kuwa Gagarin alivaa suti ya angani ya rangi ya bluu, lakini katika mahojiano Gagarin akasema alivaa ya rangi ya chungwa. Katika mahojiano hayo, Gagarin alikuwa anajibu maswali kwa kutegemea dondoo alizoandikiwa na pia akisaidiwa na wataalamu kadhaa waliomzunguka. Lakini juu ya yote hayo bado alikuwa akikosea kujibu maswali hayo kinyume na ilivyotarajiwa kama mtu aliyekwenda angani. Alidai kuwa kutokuwepo kwa nguvu za mvutano angani hilo halikuwa tatizo, kila kitu kilikuwa kama kawaida. Lakini ni uongo. Mwanaanga wa Kijerumani Bwana Titov alipojaribu kufanya safari kama hiyo, hali hiyo ilimsumbua na baadaye alipata maradhi ya moyo, tatizo ambalo pia walilipata wanaanga wa Kimarekani. Kabla ya hadithi ya Gagarin kuchapishwa, wanaanga kadhaa wa Kirusi walishatumwa kwenye safari kama yake na wengi walikufa, lakini hili halikusemwa mpaka mwaka 2001. Baada ya majaribio ya muda mrefu, mnamo mwaka 1961 ndoto ikatimia. Hivyo ndivyo ilivyoelezwa, ndoto ya binadamu kutembea juu ya mwezi. Lakini nyuma ya mapazia, mahala fulani kwenye uso wa dunia, mchezo wa kuigiza ulikuwa unaendelea chini ya ulinzi na siri kubwa. Picha zilipigwa, filamu zikarekodiwa na vyombo vizito kiubora wakati huo, na hatimaye muda ulipofika mchezo huo wa kuigiza ukazinduliwa rasmi, ukarushwa moja kwa moja kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani. Mamilioni wakatizama na kusikiliza redioni. Hatua kwa hatua binadamu akiukanyaga mwezi na Apollo 11. Ilikuwa ni hatua ndogo ya maendeleo ya sayansi na elimu ya anga na uongo mkubwa kwenye historia ya binadamu. Ajabu, mpaka leo mamilioni ya watu wanaoshikilia uongo huo. Majina, vituo vilivyotajwa, maeneo walioshukia vina uhusiano na alama, nembo, ibada na mila za dini yao ya siri, dini ya kishetani. Lakini hivyo vyote sivyo vinavyosababisha tuwe na mashaka na safari hiyo, lakini vina nafasi kwenye ulakini huo. Kwa sasa tunaona harakati za kwenda mwezini zimefifia kabisa. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ni vigumu kuendelea na mpango huo bila kugundua vitu vipya. Na vipi watagundua ikiwa hawajafika? Na pia kuna uwezekano wameishiwa na picha pamoja na filamu, hivyo hawana jipya. Laika ni mbwa wa kwanza kwenda mwezini kwa majaribio na alikufa baada ya masaa machache ya kuizunguka dunia nje ya anga lake, kama ambavyo walikufa wanaanga wa Kirusi waliojaribu kufanya hivyo, mpaka mwanaanga mwingine wa Kirusi Yuri Alexeyevich Gagarin alipofanikiwa kutudanganya kuwa amefanikiwa kufanya hivyo mnamo mwaka 1961 baada ya kuruka katika upeo ambao ulikuwa ni salama. Hakufika mwezini brother, ila anahesabiwa kama binadamu wa kwanza kwenda kwenye anga. Uongo, hata katika hilo anga hakufanikiwa kufika. Ukitazama picha ya mfumo wa jua na sayari zake utaziona hazitofautiani sana, lakini ukiitazama sayari moja kati ya hizo utaiona hii imejitenga zaidi na nyingine kwa utofauti. Sayari hii ni dunia yetu, imejaa maji kuliko ardhi, ina hewa mbalimbali ambazo zinasaidia kuwepo kwa maisha kwenye nyumba hii. Wingu hilo la hewa mbalimbali limekaa kama blanketi ambalo linaikinga dunia yetu na miali ya moja kwa moja ya jua. Blanketi hilo la hewa linapoharibiwa, basi hatari ya maisha kutoweka inakuwa kubwa. Mnamo mwaka 1981 nchini Japan, wajasiriamali wa kule waligundua biashara ya kuuza hewa ya oxygen baada ya kuwa adimu sana katika baadhi ya maeneo nchini humo. Mteja aliingia katika chumba maalum chenye hewa ya oxygen na kufungiwa kwa muda ambao fedha zake zinaruhusu. Hii ilitokana na kuharibiwa kwa blanketi hilo la hewa Ambalo halipo kabisa kwenye mwezi. Kwa hiyo binadamu kuishi mwezini walau kwa sekunde chache inahitaji teknolojia ya juu kuliko ile iliyoelezwa na NASA. Miale mikubwa na ya ajabu inayokutana kwenye eneo linaloitwa Van Allen Belt huko angani. Miale mikubwa ya jua isiyo na kizuizi, miale kutoka kwenye vimondo, uwezo wa kuimudu miale hiyo na matatizo mengine mengi yatokanayo na uwezo hafifu wa binadamu na ugeni kwenye mazingira hayo ni vitu vinavyosababisha safari nzima ya binadamu kuliacha anga letu na kwenda kwenye anga jengine iwe ni ndoto ambayo kwa uwezo wa teknolojia inayoelezwa na NASA bado inaendelea kuotwa. Wanaanga hawawezi kusafiri kwenda kwenye mwezi kwa sababu ya hii mionzi kwenye Van Allen Belts. Mionzi kwenye huu uwanda ipo mara mbili. Kuna mionzi ya kati na ile ya nje. Mionzi ya kati inakadiriwa ni urefu wa kilomita 2400 mpaka 5600. Hiyo ni kutoka duniani, na upana wa kilomita 3200. Na mionzi ya nje ni urefu wa kilomita 12,000 mpaka 19,000 kutoka duniani. Vipande chanya na hasi vya umeme vinavyopatikana katika uwanda huu vinakwenda kwa kasi mno na vinasafiri katika njia tatu kwa wakati mmoja. Vinakwenda kwa kuzunguka katika maeneo, njia za nguvu kizani ya dunia. Pia zinakwenda mbele na kurudi nyuma kwa wakati huo huo katika mstari wa nguvu kizani na katika njia ya dunia zikiizunguka jua. Uwanda ambao unao vipande ambavyo vina mionzi yenye nguvu na ya hatari ni vile vya uwanda au mionzi ya kati, eneo ambalo wanaanga ni lazima waliepuke katika safari yao, ama sivyo watapata madhara makubwa na hata kufa mara tu baada ya kugusana na mionzi hiyo. Na picha ambazo nazo zitachukuliwa zitaharibiwa vibaya na mionzi hiyo. Mionzi hiyo inakuwa na nguvu mara elfu pale jua linapokuwa kwenye kipindi cha kurusha mionzi yake kwa wingi, na ni kutokana na mionzi hiyo ndio maana Warusi waliona ni wenda wazimu kumpeleka binadamu mwezini. Ni vipi wanaanga hao wameweza kutembea juu ya mwezi wakiwa wamefunikwa gubigubi na kile kilichoitwa space suit, nguo maalum wavaazo wanaanga, katika eneo ambalo mionzi ya jua inapiga moja kwa moja kwenye kiwango cha sentigredi 265 kama inavyoitwa space. Hakuna chembechembe za hewa huko, ni pawazi, vacuum. Hakuna joto wala baridi brother. Tunaposema hali ni ya joto tunamaanisha mtetemo au mwendo wa chembechembe ndani ya kitu. Kadiri mwendo wa chembechembe hizo unavyokuwa mkubwa, ndivyo joto linapoongezeka, na mwendo huo unapokuwa mdogo, joto nalo hupungua. Joto linapokuwa sifuri ni kwamba hakuna chembechembe zinazosafiri kabisa. Kwa hiyo ili kuwepo na joto au baridi, molecules lazima ziwepo. Vacuum ni ile hali ya kuwa hakuna kitu chochote, hakuna, hakuna kabisa. Na kama ndio hivyo, molecules nazo zinakuwa hakuna, na hali hii haipatikani katika dunia yetu ila kwenye space, yani anga. Nako wataalamu wanadai pia si kwamba hakuna molecules kabisa, zipo ila ni chache mno, hivyo zinaondoa uwezekano wowote wa kuweza kupima kile kinachoitwa joto au baridi. Na hii ndiyo maana chombo tunachokitumia kuhifadhia joto au baridi kwa muda mrefu bila ya kupunguza au kuongeza joto au baridi la kitu hicho, mathalan chupa ya chai, vinafanya kazi mfano wa vacuum. Mionzi mbalimbali itaweza kusafiri kwenye vacuum, lakini haitaweza kuleta athari ya joto au baridi. Mionzi ya joto kutoka kwenye jua inasafiri kwenye uwazi vacuum ya space bila ya kuliathiri anga la space kwa joto la mionzi yake. Hivyo mionzi hiyo haina athari yoyote mpaka pale inapogongana na kitu au inapotua juu ya kitu, na molecules za hicho kitu zitaanza kutetema au kusogea kulingana na kiwango cha miali kilichogonga juu ya kitu hicho. Muda ambao mionzi hiyo itachukua kukipasha joto kitu chochote cha angani itakayogongana nacho itategemea na ni kwa kiasi gani kitu hicho kimejiweka wazi kwenye mionzi hiyo, rangi ya kitu chenyewe, vitu ambavyo vimekitengeneza kitu hicho, umbali wake kutoka kwenye jua na uwezo wake wa kuakisi mionzi ya jua. Anga haina kitu kinachoitwa joto na wala haina kitu kinachoitwa baridi.
Kwa hiyo kitu ambacho kina joto hakiwezi kikapoozwa kwenye space. Ili kitu hicho kiweze kupoozwa, inabidi kwanza kiondolewe kutoka kwenye mionzi ya moja kwa moja ya jua. Kitu ambacho kiko kwenye kivuli ya kitu kingine kitaanza kupoa. Lakini si kwa sababu space ni ya baridi, hapana, bali kwa sababu kwa wakati huo kitu hicho kitakuwa kinapambana na molecules zingine ambazo kasi yake si kubwa kutokana na kuwepo mbali na mionzi ya moja kwa moja ya jua, na ambapo baada ya muda mitetemo yote itasimama kukiwa na sharti la kuwa kitu hicho kimeondolewa kwenye mionzi ya moja kwa moja au kupitia kwenye jua, na kwamba hakuna kitu kingine cha kuweza kusababisha joto, kwa kuwa anga halina molecules kabisa ambazo ziko ni chache sana. Basi inachukua muda mrefu sana kwa kitu kuweza kupoa katika space hata baada ya kuondolewa katika kila aina ya chanzo cha joto. Hivyo ndivyo mazingira yaliyopo mwezini na angani kwa ujumla. NASA wanasisitiza kwamba space suit, nguo za wanaanga walizovaa walipokuwa mwezini, zina air condition, kiyoyozi, lakini kiyoyozi hakiwezi na hakitaweza kufanya kazi bila kuwepo na mazingira ya kubadilishana hewa. Mazingira hayo yanaruhusu kiyoyozi kuweza kuchukua hali joto kutoka sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Hii inahitaji kuwa na molecule ambazo zitaakisi na kusafirisha joto kama ambavyo inavyoweza kufanyika kwenye blanketi letu la hewa au kwenye maji, kwani hapo kuna molecule za kuweza kuruhusu hilo. Hivyo kiyoyozi hakiwezi kufanya kazi kwenye space iliyozungukwa na vacuum. Space suit iliyozungukwa na vacuum haiwezi kusafirisha joto kutoka ndani ya nguo hizo maalum kwenda sehemu nyingine. Kumbuka, vacuum ni ile hali ambayo hakuna kabisa kabisa chembechembe za hewa ambazo zingesaidia hata hicho kiyoyozi kufanya kazi. Na kama hivyo ndivyo basi, binadamu anaweza kuiva katika mazingira hayo. Inakuwaje wameenda wakarudi na hawajaiva? Sababu hawakwenda, walikuwa sehemu fulani kwenye uso wa dunia na kutudanganya kuwa walikuwa mwezini. NASA wanadai kuwa wanaanga hao walifungiwa mabomba maalum ya kupitisha maji katika miili yao ili kuwapooza na joto la ndani ya Apollo. Hilo si tatizo. Swali linatokana na kubebwa kwa kiasi cha maji kwenda angani linaposhindwa kujibika. Hapo ndipo tatizo linapotokea. Ikiwa maji yanageuka na kuwa hewa, iwapo yatachemka kwa kiwango cha 55 kutoka kwenye usawa wa bahari, je, ni kiasi gani cha maji yatahitajika kwenye mazingira ambayo mionzi ya jua inapiga moja kwa moja kwa kiwango cha nyuzi joto 265 kwa ajili ya safari ya kwenda tu ambayo iliwachukua siku 5 na masaa 2 na dakika 30 juu ya mwezi kama walivyodanganya? Hawakusema ni maji kiasi gani yaliyobebwa na chombo hicho, lakini maji ambayo yangehitajika katika mazingira walioelezea ili kusababisha kuendelea kuwepo kwa uhai wa wanaanga hao walau kwa muda mfupi sana wa sekunde chache tu, basi vitu viwili vingetokea. Huenda Apollo 11 isingeweza kuruka kutokana na uzito mkubwa, au ingeruka na hii ingeifanya iruke kwa kasi kubwa mno ambayo ingeweza kuzizidi nguvu za mvutano baina ya chombo hicho na dunia, na hivyo kusababisha chombo hicho kupotelea kwenye space kama jinsi vilivyopotea vyombo vingine. Vipi wanaanga hao baada ya kurejea na kuanza kudai kuwa chombo chao kilikuwa kikizunguka taratibu sana sababu ya baridi kali iliyokuwepo kwenye space? Huu nao ni uongo. Kwanza, kwenye space kama sheria ya fizikia ilivyotuonesha ni kwamba hakuna baridi wala joto, sababu hakuna molecules. Wao hiyo baridi wameihisi kutoka wapi kama hawakuwa hapa hapa duniani ambapo kumejaa molecules za kila aina? Pili, air condition walibeba ya nini ikiwa kuna baridi kali? Na tatu, chombo hicho kwenda taratibu tofauti na mahesabu ya mwendo yaliyowekwa kukiwezesha kuendelea kukaa kwenye space na kusonga mbele kuelekea mwezini, basi kitu kingine kingetokea, nacho ni kuwa chombo hicho kingezidiwa na nguvu za mvutano za dunia na kurudishwa ardhini kama ilivyotokea kwa vyombo vilivyotangulia ambavyo baadhi viliokotewa baharini na kile cha Gagarin wa USSR kiliokotewa China. Hii ni kwa sababu dunia ndiyo sayari ambayo ni kubwa na yenye nguvu kubwa ya ukinzani, na ndiyo ambayo bado iko karibu na chombo hicho ambacho kimeshapoteza mahesabu ya mwendokasi unaotakiwa kukiwezesha kuendelea na safari yake kutokana na kuvamiwa na hali ya hewa ya ubaridi ambayo hawakuitarajia, na hivyo kusababisha mwendo kupungua, na hivyo nguvu za mvutano wa dunia zingekivuta chombo hicho. Lakini ni baridi gani hiyo ikiwa angani hakuna joto wala baridi? Kutokana na maelezo ya William Cooper, mtaalamu aliyelivalia njuga swala la kwenda mwezini, anadai kuwa hata nguo alizovaa zimetengenezwa na malighafi za kawaida ambazo hata kidogo haziwezi kuhimili mikiki mikiki na dhoruba za angani. Hivyo kama nguo hizo ndizo alizokwenda nazo angani, basi hadithi yao isingetofautiana na ile ya wanaanga wa Kirusi, wangekufa mara moja tena wote. Kwa upande wa pili, picha nyingi kama si zote zinazosemwa zimepigwa mwezini zimebainika si za kweli. Yaani kama picha hizo zilitakiwa kupigwa mwezini basi ni za kughushi. Hii zikiwemo pamoja na baadhi ya video na sauti walizorekodi na walizozionyesha baada ya taarifa za kwenda mwezini na kurudi kushamiri. Mgongano mkubwa wa mawazo ukaanza katika vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo vya kwao vikihoji, je, ni kweli wamekwenda mwezini au hawakwenda? Hata hivyo, ilichukua kama changamoto ya kawaida mpaka pale mwaka 2001 kipindi cha habari maalum kiliporushwa hewani na Fox Television kikienda kwa jina la Did We Land on the Moon? Je, tulitua mwezini? Ndipo jamaa mmoja aliyeitwa Jack White mwenye stashahada ya uandishi wa habari na ambaye kwa nusu karne amekuwa akionyesha ujuzi wake mkubwa kuhusu mambo ya usio picha, kwani yeye ni mtaalam katika masuala ya kuichambua picha. Alichaguliwa kama mjuzi wa kuchambua picha kwenye kamati iliyoundwa kuchunguza mauaji ya Rais F. Kennedy, White House. Wakatengeneza video mbili kutokana na uchunguzi wake kuhusu mauaji ya Kennedy. Hivyo ni mtu anayekubalika katika taaluma za picha. Alipoamua kuzichambua picha hizo zinazosemwa zimepigwa mwezini, alikuta mamia ya picha hizo zimeghushiwa brother. Maswali mengi yakazuka kutokana na uchunguzi wa jamaa huyu, kama vile alivyozusha maswali hayo alipozichambua picha zihusiazo mauaji ya Rais Kennedy. Swali likawa, ikiwa ni kweli wamekwenda mwezini, kwa nini watumie picha za kughushi na za uongo kuelezea matukio mbalimbali, vituo na safari walizozifanya wakiwa huko walipopaita mwezini? Picha hizo zimejaa mapungufu mengi na wala hazihitaji elimu kubwa kwenye masuala ya picha ili kuweza kutambua mapungufu hayo. Kuna mambo mengi ambayo yasingeonekana kwenye picha hizo ikiwa kama kweli zimepigwa mwezini. Mfano, kwenye baadhi ya picha hizo kuna alama ya matairi ya magari tofauti na tairi za kigari walichosema wamekwenda nacho mwezini. Zimetoka wapi? Unaweza kusema ni kitu kidogo hicho, lakini kwa watu makini hakuna kitu kidogo na kikubwa. Vyote vina nafasi yake katika jambo. Hivyo watu wenye fikra huru lazima tuhoji, matairi hayo yametokea wapi? Acha nipate kimiminika swafi na salama, kisha tuendelee. Kama tunavyojua, mwezi haujazungukwa na blanket la hewa kama hili la kwetu, hivyo anga zima space linaonekana jeusi ti, hivyo hakuna kitu chochote kitakachoweza kurekodiwa nyuma ya weusi huo mpaka miale ya kamera iwe na nguvu za kupenya ndani ya weusi huo. Lakini cha ajabu, baadhi ya picha baada ya kuchunguzwa zimekutwa na duara kubwa nyuma ya weusi huo wa anga, duara ambalo kwenye picha zingine limetumika kama jua au chanzo cha mwanga wa jua. Picha ulizoziona zimetumika kama jua kwenye picha za Apollo 11 na Apollo nyingine, lakini picha hizo ziliponyambuliwa kwa kutumia programu nyingine, kilichoonekana si jua bali ni spotlight, zile zinazotumika kurekodia movie. Ni vipi duara hilo limeweza kurekodiwa nyuma ya kiza kinene cha kwenye anga? Katika picha ambayo Lunar Module inaonekana ikikaribia kutua juu ya mwezi na kwa mbali dunia yetu na rangi yake nzuri inaonekana kama jua linalozama. Ni kitu gani kinachosababisha dunia isiyozalisha mwanga wowote iweze kuonekana katika mazingira hayo?
Na nyota yenye kuzalisha mwanga isionekane? Mwisho wa siku tunaona hata hiyo inayoonekana ni dunia ni kitu kilichoongezewa kwenye picha hizi, kwamba hakikurekodiwa mwezini, bali ni studio. Mazingira hayo ni magumu kwa mwanga kupenya kutokana na weusi mzito wa anga lililozunguka dunia yetu. Kama picha inavyoonyesha hivyo, dunia yetu isingeweza kuonekana kutokana na kwamba haizalishi mwanga kama nyota wala haiakisi mwanga kama mwezi, na hivyo ingekuwa ni sehemu ya weusi huo mzito wa anga na isingerekodiwa katika picha hii. Halafu ni kitu gani kilichozuia nyota ambazo zina uwezo wa kuzalisha mwanga zisirekodiwe katika picha hii? Hapana, tunaweza kuziona kwa jicho la kawaida wakati wa usiku. Iweje kwenye kamera zao zisirekodiwe? Picha hii ni maalum kwa kurubuni mawazo ya watu, lakini kwa uhakika kitu kilichorekodiwa kwenye picha hii hakiwezi kuelezeka na kuleta maana kwenye elimu ya mambo ya picha na wala kwa mtu mwenye mawazo na fikra huru. Ni picha ya kuhuhushi brother. Picha nyingine zimekuwa zikionyesha mwanga wa jua mahala ambapo wanaanga wamesimama juu ya mwezi na kwengine kote ni giza. Hii inakuwaje? Ina maana huko angani jua linabagua kumulika baadhi ya sehemu na kuacha kwengine. Baadhi ya picha utaona kuna mwanga mkali mahali waliposimama wanaanga, na kama baada ya mita 10 hivi kuna kiza totoro. Hili ni jua la aina gani jamani? Nisaidieni, labda mimi sifahamu tabia za jua vizuri. Mahali pengine utaona vivuli vinapishana, yaani kuna vyanzo vya mwanga zaidi ya kimoja. Hili unaweza kuelezea vipi? Ina maana huko mwezini kuna majua mawili au matatu au manne. Jamani, hivi ni kweli wametuona kuwa sisi ni wajinga kiasi hiki? Picha za video zinazodaiwa kurekodiwa mwezini, wanaanga wakitembea mwezini, zikionyeshwa kwa kasi ya mara mbili, yani fast forward, basi wanaanga hao wanaonekana wakikimbia kama ambao wako duniani, ambako nguvu yake ya mvutano inasababisha kukimbia au kutembea kwa namna hiyo, na si kwenye mwezi brother. Safari nzima ilijaa vituko. Picha nyingine imeonekana chupa ya Coca-Cola. Sasa hatujui kama na huko mwezini walienda kuziuza ama vipi. Alama za miguu yao na matairi ya chombo chao vinaonesha alama ambazo uzito wake ni sawa na ule wa mtu anayetembea juu ya uso wa dunia, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, sababu kwenye mwezi uzito unapungua maradufu kutokana na kutokuwepo kwa nguvu kizani. Mahala ambapo Apollo imetua hapaoneshi shimo lolote kutokana na kishindo cha kutua kwake, na inaponyanyuka utadhani inavutwa na uzi kwenda juu. Mahala pengine tunakuta alama za matairi mawili wakati chombo kilichopita kina matairi manne. Hii inakuwaje? Lakini baada ya mambo kuwekwa wazi na NASA kuonekana wamedanganya kwenye safari ya mwezini, shughuli nyingine ikaanza ya propaganda na vipindi maalum kwenye television na filamu vikielezea safari hiyo ili kuendelea kuwalaza mamilioni katika usingizi wa ujinga na imani wasioijua uhakika wake, imani ya kuwa tulikwenda mwezini. Mfano wa filamu hizo ni ile iliyoitwa Apollo 13 na ile ya From the Earth to the Moon. Mziki bado haujaisha. Kwa sasa gonga cheers kwanza, kisha tuendelee. Hakuna picha ya rangi hata moja katika hizo zilizopigwa mwezini. Zote ni black and white na zikiwa na ubora finyu kabisa wa kuweza kuzichanganua. Ajabu sana. Wameweza kutumia mabilioni ya dola kufanikisha safari ya kihistoria na teknolojia kubwa, lakini wameshindwa kupeleka kamera ya rangi kunasa tukio muhimu kama hilo. Kuna hoja nyingi zinazoonyesha kwamba hatukwenda mwezini brother, lakini kwa leo na kuacha na tafakuri hii. Kila wanapoazimisha safari hiyo, picha ni zile zile zinarudiwa kuoneshwa. Mara zote walivyopeleka vyombo hawajaweza kurekodi picha mpya kwenye maeneo mapya. Hizi ni hoja na tafiti zilizofanywa na kuandikwa na Salim Msangi. Jamaa anaandika mambo mengi sana ya kufikirisha. Tembelea blog yake inaitwa salimsangi.blogspot.com. Niliyekusomea andiko hili ni mimi Omar Zongo. Mwendelezo wake tutakuja kutazama jiwe linalosemekana limetoka mwezini. Je, ni kweli limetoka mwezini? Lakini kuna mengi ya kukosoa katika safari hiyo. Usiache kuungana nasi hapo baadaye. Mimi naitwa Omar Zongo.